Zoezi la uwashaji umeme kwa mara ya kwanza katika kijiji cha Chimate kilichopo wilaya Nyasa mkoani Ruvuma limefanywa na Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga, mradi uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 286 na umetekelezwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA, ambapo Mheshimiwa Kapinga amesema kuwa Wizara ya Nishati inahakikisha inaongeza tija ya ufanisi katika taasisi na maeneo yote muhimu katika jamii, ambapo kupitia nishati ya umeme itasaidia kuongeza kasi ya maendeleo ya kiuchumi kwa wananchi wa maeneo hayo.
Kazi yetu sisi ni kuhakikisha taasisi na maeneo yote ya muhimu kwenye kata na maeneo ya kijamii yanafikishiwa na miundombinu ya umeme ili tuweze kuboresha tija kama kwenye taasisi za elimu, lakini utoaji wa huduma kwenye taasisi zingine kama vituo vya afya na zahanati, lakini vile vile kwenye jamii kuweza kuboresha mazingira ya kiuchumi ambayo yataboresha maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kazi nzuri hii inayofanyika tayari TANESCO na REA wamejidhatiti maeneo ambayo yanapitiwa na mradi ambapo kuna taasisi za kijamii ikiwemo shule, zahanati, vituo vya afya, makanisa na nyumba zingine za ibada, misikiti, yote tunafikishia umeme ili kwa ajili ya kuboresha huduma za kijamii katika taifa letu. Nataka niwahakikishie, amesema Mheshimiwa Diwani hapa, bado kazi kwenye vitongoji inahitajika. Nataka niwaambie kazi hii haijaishia hapa. Ilikuwa ni lazima tuanze kwenye vijiji ndivyo twende kwenye vitongoji. Kwa hiyo serikali imejipanga, tunapoenda kumaliza vijiji, tunavyo miradi ya vitongoji ambayo imeanza, na hata hapa Nyasa tunao mradi wa vitongoji 30, lakini na mbunge ana vitongoji vyake 15, lakini vile vile tuna mradi mkubwa wa vitongoji unakaribia kuja. Kwa hiyo niwahakikishie maendeleo ni hatua, vitongoji vyote hivi vitapata umeme. Ni kwa sababu tu ni lazima tufanye hatua kwa hatua, lakini mipango iko, mikakati ipo, na serikali inatafuta fedha tuweze kufikisha huduma hii kwenye kila kitongoji.
Uwepo wa nishati ya umeme unachochea kasi ya maendeleo katika jamii, ambapo wananchi wa kijiji cha Chimate kilichopo wilaya Nyasa mkoani Ruvuma wamesema uwepo wa umeme katika kijiji hicho unaenda kufungua fursa mbalimbali za kibiashara, lakini wanafunzi wa shule ya sekondari ya Nyasa wanaamini kupitia umeme utaongeza ufaulu katika mitihani yao.
Tumeupokea kwa furaha, maana tulikuwa na changamoto ya umeme hususan kwa wanafunzi, jinsi ya kujisomea, hasa muda ule wa kifuku ilikuwa ni changamoto sana, maana tulikuwa tunatumia sola, muda mwingine jua lisiwake, hivyo wanafunzi wanashindwa kwenda prepo usiku.
Na faida tunazoweza kuzipata kwa saizi, tunatumia maji baridi kutokana na kipindi cha nyuma tulikuwa tunateseka sana na joto, na isitoshe hata saizi watu wanajipatia fursa za kuweza kuuza vitu mbalimbali, mfano kama maji, soda na hata kuhifadhi mboga kwenye mafriza, kwa sababu siku tunategemea sana mboga yetu kubwa ni samaki. Kwa hiyo tunaweza tukatoa samaki na kwenda kuwahifadhi kwenye mafriza na kisha tukawatumia.
Mwanzo tulikuwa tunatumia betri na sola, ambao kipindi tunasoma umeme unakatika katika. Kwa hiyo sasa hivi kwa kuwa tumepata umeme mzuri, tutakuwa tunasoma, tunajitahidi na kuleta performance mzuri hapa shuleni.
Kutoka katika kijiji cha Chimate wilaya Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi.